B. Piga mazoezi, mambo ni moto, si ndio jamani? Basi mimi sio na mengi sana, niwapongeze sana lakini niwakaribishe. Tukitoka hapa tunaongozana kwa pamoja, tunaenda Sinjilili. Basi mimi nitamkaribisha mheshimiwa diwani. Diwani ataongea kidogo, diwani atamkaribisha mheshimiwa mbunge. Karibu mheshimiwa diwani.
Chalangwa oye! Chunya oye! Ndugu zangu, mimi leo nina furaha sana. Hili jambo limetokea kwenye uongozi wangu. Ken Gold hongera sana. Ndugu zangu, mimi nafikiri hapa jamani, kwa sababu msafara wote tulikuwa twende Chunya pale. Naomba na Chalangwa tumeandaa magari wote jamani, twende pale. Mimi jamani, bila kupoteza muda namkaribisha mheshimiwa mbunge aongee na hadhara hii. Karibu baba.
Chalangwa oye! Ken Gold oye! Chunya oye! Kombe mmeliona mjaliona? Mmeliona mjaliona? Sasa tujiandae kuisapoti timu yetu ili tuweze kwenda sasa tukapate kombe la ligi kuu. Sawa ndugu zangu? Ndugu zangu wanachalangwa, sisi leo tuliokusanyika hapa tumekuwa ni sehemu ya historia kwa mara ya kwanza kuweza kushuhudia kwanza kombe la ligi daraja la kwanza, lakini la pili yake tumeweza kuwa sehemu ya historia kwa toka dunia hii imeumbwa, ndio kwa mara ya kwanza Chunya tunapata timu ya ligi kuu. Tuipongeze Ken Gold. Niwaombe wanachalangwa, timu hii sio ya Kenneth peke yake, wala timu hii sio ya Ken Gold. Timu hii ni ya wanachunya, ni ya wanambeya. Niwaombe tuwaunge mkono timu yetu hii, tuwashabikie popote wanakoenda, ili tuwape moyo wachezaji, tuwampe moyo mmiliki wake, ili uende kufanya makubwa zaidi. Na sisi tutahakikisha tunakuwa bega kwa bega pamoja na wananchi, pamoja na serikali, ili changamoto za kimichezo ambazo zinaikabili wilaya yetu ya Chunya tuweze kwenda kupatiwa changamoto, ikiwemo viwanja tulivyokuwa navyo. Lakini sasa hivi nitoe wito kwenu kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni waombe wanachalangwa tuanzishe tawi hapa la Ken Gold. Tawi la Ken Gold litakuwepo hapa, zitakuwa zinauzwa jezi, litakuwepo na wanachama na vifaa vingine vyote, lakini na taarifa mbalimbali za Ken Gold zitakuwa zinapatikana hapo. Lakini la pili niwaombe tushirikiane kwa pamoja, sherehe yetu ile kufanyika pale Chunya mjini. Hapa sasa hivi ni shamra shamra za mapokezi, na nyinyi watu wa Chalangwa ndio mmekuwa wa kwanza kuliona kombe hili kabla halijafika kule wilayani. Kwa hiyo niwaombe baada ya hapa tuweze kwenda kule Chunya, tuendelee na shamra shamra hizi. Hizi mnazoona ni rasharasha, mvua yenyewe inaenda kunyesha kule, na leo hatulali ila hatufiki asubuhi. Nitumie nafasi hii nimkaribishe hapa mkurugenzi wa Ken Gold ambaye ametuheshimisha, yeye pamoja na mama ambao wametuheshimisha. Maana yake wanasema ukimwona mwanaume ana mafanikio, nyuma yake yuko mwanamke jasiri, na mwanamke jasiri ambaye alimpa utulivu mama baba ndio yuko hapa. Sasa niombe nikukaribishe mkurugenzi, na wewe utampa nafasi mama, angalau watu wasikie sauti yake. Karibu sana mkurugenzi.
Chalangwa oye! Chunya oye! Ken Gold oye! Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema aliyetufikisha siku ya leo. Mimi niseme siku ya leo nina furaha kubwa sana, kwa sababu nilijua niko peke yangu na familia yangu, lakini nimeona leo umati mkubwa sana, nimefurahi sana. Kwa Mungu awabariki sana na awajalie upendo. Ila niseme tu kama alivyosema mheshimiwa mbunge, hii timu sio ya Ken Gold, hii timu ni ya wilaya ya Chunya. Mimi kama mkurugenzi ni nafasi tu nimewaletea timu ya ligi kuu.
Niko Chalangwa hapa.
Tuendelee kuitangaza Chunya na sehemu nyingine. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe mama yangu mpendwa. Bila huyu nafikiri tusingefika nafasi hii.
Chunya safi! Ken Gold oye! Asanteni, mimi sina la kusema zaidi ya kusema asanteni sana, mbarikiwe.
Ken Gold oye! Sasa vijana wenzangu wa Chalangwa, hii ni fursa. Mchezo ni ajira, mchezo ni biashara, mchezo ni pesa. Tayari tuna timu hapa, ipo ya wakubwa, ipo na B yake.
Lakini pia kwa mkoa wetu wa Mbeya sasa hivi tutakuwa na timu tatu za ligi kuu na timu takribani tatu za ligi daraja la kwanza. Tucheze vizuri, tukafanye majaribio na sisi tuwe kama wachezaji tunaona mbele hapa tuweze kuvaa medali. Chalangwa oye! Asanteni. Sasa karibuni Chunya, karibu.
Tunaporudi kwenye magari, niwaombe bosi, akipanda mtu kwenye gari hili na washusha wote. Kwenye gari ya mziki, akipanda mtu na washusha wote.
Asante. Asante, msafara mkubwa kabisa huu sasa unaelekea pale Chunya mjini katika viwanja vya Sinjilili, lakini pamoja sana chini ya udhamini mkubwa kabisa wa SM.